Kukumbuka namna gani Nabii Ibrahim amekubali matukio ya kufanyiwa mtihani na Mwenyezi Mungu kwamba amchinje mtoto wake, na Mwenyezi Mungu pia akamuelekeza Nabii Ibrahim kwa mafunzo mazuri kwamba mwanadamu si mnyama wa kuchinjwa, bali mtoto amebadilishwa na kafara ya mnyama. Na ndio maana leo mtaona Waislamu wote duniani watamchinja mnyama au kondoo au mbuzi au ngamia au ng'ombe.
Sasa inamaanisha nini katika dini ya Kiislamu na kwa nini mmetoa mwito kwa watu kuchangia amani na umoja?
Maana ya sikukuu hii ina maana nyingi. Mwanzo kabisa, maana ya kwanza ni imani. Inaonyesha kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa na imani kali, mtu ambaye alikuwa na mtoto mmoja amempata kwenye uzee, Mungu amemuomba kumtoa na amekubali kumtoa. Maana ya pili ni utiifu. Mtoto alikuwa tayari ana akili, ameambiwa na baba yake, Mungu amenituma nikuchinje, mtoto akamwambia sawa. Maana ya tatu ni kuonesha huruma ya Mungu. Mungu aliona mwanadamu hafai kuchinjwa, akampa Ibrahimu kondoo. Na hivyo hivyo na sisi hapa tunatoa mafunzo kwamba kama mfano nchi yetu ambayo watu wanakufa kiolela, mwanadamu hafai kuuliwa. Kama wale wanaochinjwa Beni, mwanadamu hafai kuchinjwa. Kama hao wanaokufa kote kuliko vita, wanadamu hafai kuuliwa namna hiyo. Leo ni siku ya amani, tutoe amani hii katika uwanja huu. Mliona Waislamu walivyosali, Mtusi pembeni ya Mhutu, Mnyanga pembeni ya Mhunde, Mtusi pembeni ya huyu. Amani hii iondoke nje ya uwanja huu, twende nayo manyumbani, twende nayo mitaani, tuitangaze katika nchi yetu, majimbo yote na katika ulimwengu mzima, kwani vita si Kongo tu. Ukraine mnaona vita, Somalia mnaona vita, Yemen mnaona vita. Tumuombe Mungu na juhudi zetu sisi binadamu tuweke nia kwamba tujaze amani katika ulimwengu mzima.
En français.
Comme vous voulez.
Quel est le sens que vous accordez à